Ninakukaribisha katika mwendelezo tukiwa bado tunasonga mbele katika siri ya 32. Tuliishia episode ya 31. Rashid pamoja na mpenzi wake wakiwa chumbani. Mpenzi wake anayejulikana kwa jina la Olivia akiwa analazimisha kutaka kufanya tendo pamoja na mpenzi wake. Ndio, pamoja na Rashid. Lakini Rashid akiwa anajaribu kushawishika huku akikumbuka masharti ya mganga, alikuwa anashtuka na kuishiwa nguvu ya kuendelea au kutaka kuendelea kufanya kile kitu. Ndio, nguvu pekee alikuwa anaipata ilikuwa ni ya kumsukuma mpenzi wake, kumwachanisha katika hilo tendo. Nini kitakachoendelea? Karibu katika mwendelezo, tujue mwendelezo huu umekuaje, umebeba nini? Mimi naitwa Genius Amon, ninatoka hapa Empire Studios. Tunaianza namna hii. Unajua, Olivia alikuwa katika hali ya kutaka kufanya tendo, lakini Rashid alionekana kutompa ushirikiano. Anahofia. Ndio. Na Olivia hajui kabisa kinachoendelea. Sasa kama una kumbukumbu nzuri, Rashid alikuwa amelazwa chini na Olivia. Olivia akiwa anahitaji kushughulika mwenyewe. Lakini Rashid aliona mambo yasiwe mengi. Rashid alinyanyuka. Ndio. Rashid alinyanyuka pale chini alipokuwa amelazwa. Japokuwa Olivia alikuwa juu yake, lakini alimnyanyua Olivia kama kamdori na kumtupia kitandani pale akiwa anajaribu kujitetea. Olivia alimuuliza, kwani nini kinachoendelea? Rashid akiwa anafunga vishikizo vya shati anasema, baby, mimi nina Olivia alimuuliza, una nini? Rashid akasema, unajua tunatakiwa tuna hivi una. Alikuwa anakuwa na kigugumizi. Akamkatisha kwa kusema, Olivia alimkatisha Rashid kwa kusema, hebu subiri kwanza. Tuna nini? Tuna nini? Usije ukaniambia eti sijui tunasubiri mpaka tufunge ndoa. Mimi ni wako. Tunatarajia kufunga ndoa. Mimi ni wako. Aliongea huku akiwa anasimama kumsogelea karibu. Huyu mwanaume anamchanganya, haelewi ana shida gani. Saizungumze basi. Aliongea huku akiwa anamgeuzia Rashid upande wa kitandani. Yaani unajua mtu amesimama mbele yako, sasa unamgeuza aje ulipokuwa umesimama wewe uende alipokuwa amesimama. Kwa alikuwa anamgeuzia Rashid upande wa kitandani, amsukume na kupanda juu yake kwa mara nyingine kama mwanzoni. Anajaribu kutaka kumlegeza. Unajua Rashid pale alipo yuko hoi, ndio mwili unataka, lakini na roho inataka. Rashid alisema hapana, hapana. Lakini Olivia akamwambia usijali baby, usijali. Huku akiwa anamsukuma alale kitandani, aliongeza kusema, mimi nitafanya kazi yako, we lala tu. Rashid alinyanyuka tena kitandani huku akiwa amembeba juu juu. Rashid ni jembe bwana, ni njemba imeshiba. Kwa hiyo alikuwa anakabeba kama kamdori, yani kabinti kalivyokuwa kama kana mwili mdogo sana, alikuwa kama anachezea. Rashid aliongeza kusema, mimi siwezi, kwa kweli siwezi kwa sasa hivi, siwezi. Unajua, alimuuliza Olivia, alimuuliza, kwa nini huwezi? Kuna shida gani? Hebu niambie basi na mimi nijue. At least nitaacha labda kukusumbua. Olivia aliuliza, kwa nini?
Kwa sababu unajua msikilizaji, hata kama angelikuwa ni wewe ungeshangaa. Lakini Rashidi ama rafiki yetu anaitwa Richard alishia kuomba msamaha, alisema samani Olivia. Unajua Olivia alianza kuhisi kana kwamba huyu mwanaume labda hana hisia na yeye. Sasa haiwezekani, yani katika mitego yote aliyompitisha mwanaume lijari kabisa, mtandao unasoma, minara imesimama, alafu unasema kwamba mawasiliano hayashiki. Haiwezekani bwana. Olivia aliongea huku akiwa anazunguka, alimwambia hebu nikague, nikague vizuri. Je, sikuvutii? Rashidi alikuwa anatafuta neno la kujitetea lakini hakuna. Olivia alimshika mkono, alimshika mkono, akaingia katikati ya kifua cha Rashidi akiwa amempa mgongo. Yani Rashidi sasa akumbatie na kushika tumboni akiwa anamsogezea makalio karibu. Ndio, nadhani utakuwa umenielewa. Alikuwa anamwambia hebu angalia, shika hapa hivi, shika hapa. Yani anachukua mkono wa Rashid anamgusisha kwenye kalio. Ndio, wataalamu wa mahaba wanasema nyashi. Ehe. Hebu shika hapa. Yani anajaribu kutafuta namna ya kumvuta na kumweka kwenye mtego. Lakini unajua Rashid, hisia zimeisha hama kabisa. Yani moyo unamwenda mbio kabisa. Anaona kifo hiki hapa. Nikijaribu kumgusa tu binti huyu, nimekuisha. Alikuwa hana hamu yoyote kabisa. Binti alimgeukia, alimwambia, baby, tafadhali, hebu njoo bwana, njoo tufanye. Rashidi anataka na roho inataka. Ndio. Alihisi kama anachanganyikiwa, alipiga makelele kama kichaa. Yaani unajua anatamani kumridhisha mpenzi wake, yaani hataki kumkosa mpenzi wake, lakini akikubali kumridhisha mpenzi wake amekubali kuikosa roho yake. Unajua Olivia sasa aligundua hapa kuna shida. Kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa nini? Alimuuliza, hivi kuna shida gani? Kuna shida eh? Lakini Rashidi alimwambia hapana, hakuna shida. Olivia alisema, kama hakuna shida, nini kilichopo? Alibaki kashika kichwa akiwa anahisi kama kupasuka. Olivia alimwambia tena kwa hasira na kukasirika, sawa sawa, haina shida, baki na mwili wako, baki na mwili wako basi, jitunzie, tunza hicho kinani chako. Unajifikiria kwamba wewe ni wa dhahabu eh? Uchafu mtupu. Olivia alikasirika na kuondoka kufuata mlango ulipokuwa. Aliona ni ujinga mtupu, lakini anaugusa mlango, yani kitendo cha kugusa kitasa cha mlango. Richard alijikuta anapiga magoti akimuita Richard. Anaonekana anampenda sana huyu mwanamke. Alimwambia, baby, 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 I love you, I love you baby. Aliongea huku akiwa amepiga magoti. Aliongea akiwa amepiga magoti, ameshika pete ya dhahabu mikononi mwake iliyokuwa kwenye kiboksi maalum cha kutunzia pete. Pete ya dhahabu kabisa, dhahabu pure. Ilikuwa ni njia moja pekee ya kumponda ponda binti huyu. Alinyong'onyea, alikuwa mpole, alisagika. Na Richard alisema, ninakupenda, nataka kukuoa, na kuhitaji wewe kwa ajili yangu katika maisha yangu, tena maisha yangu yote. Mimi sihitaji mwili wako tu, nahitaji kuona furaha yako, na kuhitaji wewe, nahitaji kila kitu unachonipa kwa ajili yangu. Unajua Rashidi ama rafiki yetu Richard, kipindi anaongea hayo, Mwanadada huyu alisimama na kuganda kama sanamu, akiwa anaangalia ile pete ilivyokuwa inang'aa, dhahabu tupu, tena ni dhahabu yenyewe kabisa, sio makapi. Ndiyo, grade 1. Rashidi alinyanyuka haraka na kumsogelea pale alipokuwa akiwa anapiga magoti na kuifungua ile pete. Dada huyu anaitwa Olivia. Unajua ni kama alipigwa na radi eh? Ndiyo, alimsogelea na kuiona karibu ile pete. Huyu binti alimsogelea karibu aione ile pete. Hakuamini anachokiona. Yaani ile pete ni ya dhahabu, alafu hapo juu kuna kidani cha almasi. Rashidi aliendelea kumimina maneno na kusema, tafadhali ninaomba unipe furaha, nifanye kuwa na furaha, usiondoke, nahitaji kukuoa. Tafadhali, tafadhali, naomba useme ndio. Unajua kipindi hiki chote walikuwa kwenye mahusiano, lakini walikuwa wanaongea tu kuhusu ndoa, hata pete ya uchumba alikuwa hajavalishwa. Unajua binti huyu alihisi kama kapigwa na nyundo yenye kilo 3 ndani ya moyo wake. Aliishia kucheka na kutabasamu, alisema, sawa, ndiyo baby, bila shaka unajua kwamba ninakupenda pia. Aliongea huku akinyosha mkono wa kushoto ili aweze kuvishwa pete. Lakini kipindi Rashidi anamvalisha mpenzi wake pete ya uchumba, inaonekana hali ya mama huku nyumbani inazidi kuwa mbaya kabisa. Noela ambaye ni mdogo wake na Rashidi, nadhani huyu tunaye unamfahamu. Noela alikuwa analia. Mama alikuwa anaonekana kuwa hatikisiki kabisa, yani hajitikisi. Ameitwa muda mrefu, lakini mama kafunga macho tu pale, amelala. Hali inaonekana kuwa mbaya. Ndiyo. Lakini baadaye, baada ya muda kidogo, alionekana kufungua macho, lakini mama amelegea sana. Yaani hali yake inaonekana iko mbaya sana. Noela alikuwa analia huku ameshikilia kibakuli kilichokuwa kimebeba chakula. Anajaribu kumlisha mama, lakini mama hawezi kufungua mdomo. Rashidi amewatupa, amewaacha peke yao katika mzigo mzito wa maisha. Rashidi alikuwa na lengo la kuwa tajiri aweze kusaidia familia yake, lakini maisha ambayo amekwenda ni bora hata angebaki na kuendelea kupambana na maisha aliyokuwa nayo, aendelee kuwa msaada kwa mama na ndogo yake. Lakini hapa ameondoka, amepata pesa, lakini hazisaidii familia yake. Mama yuko katika hali mbaya. Nini kitakachotokea? Je, huu ni mwisho wa mama ama itakuwaje? Yawezekana zile pesa alizotumiwa zimeanza kufanya kazi. Sharti la mganga la hakutakiwa kutuma pesa. Ndio, hakutakiwa kuwatumia pesa. Sasa sijajua ni nini kitakachoendelea. Tukutane katika episode ya 33. Mimi ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Tukutane kwa wakati mwingine and bye bye.